Neema, ni upendo wa Mwokozi ukaao ndani yake. Yesu ameifungua lango zuri la mbinguni ili niingie Furaha gani huko juu kuona uso wake. Tutaiona furaha tele na utukufu hautaisha. Haleluya, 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 tutaiona furaha tele na utukufu hautaisha. Haleluya, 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 tutaiona furaha tele na utukufu hautaisha. Haleluya, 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 tutaiona furaha tele na utukufu hautaisha. Haleluya, haleluya, haleluya,
Haleluya.
Amen.
Ndiyo tunabaki wima.
While we are still standing,
Tunaenda kuomba Mungu kwa ajili ya msamaha,
I'm going to ask God to be with us and forgive us.
na tunaomba kwa pamoja, kila mtu kuomba kwa ajili ya msamaha wake,
Let's all pray.
na baadaye tunamkaribisha mtumishi. Baada ya maombi anatuombea mtumishi kule pale nyuma, ataomba Mungu kule.
And then at the end, we are going to ask Ozzy
Ataomba kwa ajili ya msamaha.
to pray for forgiveness, that the blood of Jesus Christ should cover and be with us here in everything we do.
Tunaendelea kuomba na baadaye anatufungia kwa maombi.
So let us all pray at once, and then later he's going to conclude.
Tuombe.
Let's pray.
Baba yetu katika jina la Yesu Kristo, tunashukuru jina la Yesu. Wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye msamehe wetu. Omba msamaha kwa sababu ya makosa yote, dhambi yetu yote. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya neema yako. Asante kwa sababu ya neema.
Jesus, thank you so much that you've forgiven us.
Asante Yesu kwa kutusamehe.
You've set us free.
Umetuweka huru.
Thank you so much for setting us free from all our sin,
Asante sana kwa kutuweka huru kutoka kwa dhambi zetu,
that we can sing to you and know you.
ili tupate kuimbia na kujua.
Thank you so much, Jesus.
Asante sana Yesu.
Amen.
Amen.
Shangilia. Ndio tuketi.
We can have seat.
Ndiyo muda huu tunaenda kuleta ni wa ukaribisho.
Now it is time to welcome.
Mara ya kwanza tunaenda kumkaribisha mchungaji wetu Fili kukaribia katika kanisa la Bwana siku hii ya leo.
We take this opportunity to welcome our Pastor Philly to welcome into the house of the Lord.
Tunaenda kuwakaribisha watumishi wote wa kanisa la Neema mkaribie katika kanisa la Bwana.
We also welcome all All members, all church members and servants of God in Neema, you are most welcome.
Tunaenda kuwakaribisha waimbaji pamoja na kiongozi wao, mkaribie katika kanisa la Bwana.
We also welcome all singers with their leaders. They are all welcome in the house of the Lord.
Wapiga vyombo, nzenze pamoja na ngoma na vingine vyote, na nyinyi vile vile tunasema mkaribie katika kanisa la Bwana.
Instrument players, I also welcome you in the house of the Lord.
Tunaenda kuwakaribisha wababa ambao wanakuwa katika kanisa hili, nyinyi nyote tunasema mkaribie katika kanisa la Bwana.
We also welcome all the fathers in this church who are here. You are most welcome.
Wamama na nyinyi vile vile tunaenda kuwakaribisha katika jina la Bwana wetu wa
As well as all mothers, you are most welcome too.
Vijana na nyinyi vile tunasema wanaume na wanawake, vijana wanaume na wanawake tunawakaribisha katika kanisa la Bwana.
We also welcome youth, boys and girls, you are most welcome.
Bila kusahau watoto wetu, ninyi nyote mahali mlipo tunawakaribisha.
Without forgetting all our children, we also welcome you in the house of the Lord.
Na kwa muda huu tutaenda kumkaribisha mchungaji Fili kutukaribishia wageni ambao tunawaona hapa.
And this time we are going to ask Philly to come and receive our visitors, to introduce us our visitors we have here.
Tumkaribishe. Amena.
Let us welcome him.
We'd like to particularly just to welcome my friend Ollie, who's at the back there.
Hacha nichukue muda huu wa kumpokea rafiki yangu Oli ambaye yuko kule nyuma.
So Ollie, give us a wave.
Oli, unaweza ukatupepea tu.
Ollie came from England for the weekend.
Oli amekuja kutoka Uingereza kwa muda siku hizi za Jumapili.
Yesterday he was doing worship training with us,
Jana alikuwa akifanya mafundisho ya maabudu pamoja nasi,
helping all those who are musicians and worship leaders,
kwa kuwasaidia viongozi wa maabudu pamoja na wapigaji wa vyombo au waimbaji,
reminded of why we worship,
kwa kuwakumbusha ni sababu gani tunaabudu
reminded who we worship,
na ni kwa nani tunayemwabudu,
and to help us in how we worship.
na katika kutusaidia kwa jinsi ya kuabudu.
And he led us wonderfully this morning in the international worship.
Na asubuhi ya leo alituongoza katika maabudu mazuri katika ibada ya Kiingereza.
And I think for the first time in Neema is my wife, Emma.
Na nina imani ya kwamba pia leo tuko ni mara ya kwanza katika kanisa la Neema kuwa na mke wangu Emma.
So, you have to give us a wave. There's my wife, Emma.
Acha tupepee kule aliko.
That's it. You are both very welcome here at Neema too.
Nyote pia mnakaribishwa katika kanisa hili la Neema. Karibuni sana.
Amen. Tupige kwa makofi.
Makofi.
Ndio, ikiwa kuna yule ambaye ni mara ya kwanza naye kufika kuimba, kuingia pamoja na sisi, kama yuko anaweza kunyosha mkono.
Okay, apart from those we have received, if there is anyone else, Swahili speaker, it is your first time to be here, we ask you to raise up your hands.
Lakini tunaona mzungu hapa, karibu. Ndio, asante, ananyosha mkono. Ndio, kwa furaha usimame kusudi tukukaribishe.
Yes, just for the joy of the Lord, we ask you to stand up so we can welcome you. Yes.
Kama kuna mwingine naye vile vile anaweza kusimama kusudi tumkaribishe.
And if there is anybody else who it is his or her first time to be with us here, we ask you to stand up.
Basi tunafurahia sana kwa kumuona mgeni,
We are very happy to receive our visitor today,
na vile vile tumeona wengine wageni ambao wanakuwa pale nyuma,
as well as other visitors who are at the back.
na wengi labda mlikuwa hamjui mke wa mchungaji wa kwetu ndiye yule yuko pale.
And it may happen maybe many of you, you didn't know Philly's wife, so she's the one at the back.
Wamoja wananizungumzia hapa kwa lisikio, wanasema anaweza kufika hapa kusudi wamuone, sababu iliwakosa kwa kugeuka kama angefika wangemwacha.
And some people are telling me that, are giving me sign to say, Emma, may you come in front so that the church should see and know their mother, because they were not able to turn back and see
Kwa heshima kubwa tusamehe afike hapa mbele.
So for your respect, they ask you just to come in front, Emma.
Ndiye mama yetu, mama mchungaji hapa Philly ambaye tunajua hapa, ndiye yeye.
Yeah, she's our mother.
Tupige mikofi, tuombe makofi, tupige makofi, shangilie Bwana.
Yeah, Phil's wife whom we all know.
Amen, amen.
Amen.
Karibu sana.
You are most welcome.
Asante sana. Tunashukuru sana kwa siku hii ya leo.
Thank you. We are very thankful for today
Tunakuwa na baba na mama
because we have both father and mother.
hapa, tunavimba kabisa.
So here we feel very happy.
Ndio tuende kuwakaribisha sasa.
So we want to welcome all our visitors.
Tuhesabu
We are going to count 1, 2, 3, and then
1, 2, 3.
welcome our visitors and the God may bless you, may bless you together with us.
Karibu wandugu, na Mungu awabariki pamoja nasi. Tuwasalimie. 1, 2, 3.
We want to greet you now. We greet you, our brothers, and ask the peace of the Lord to be with you.
Jambo wandugu, amani kwenu. Tupige makofi jamani. Haleluya, haleluya.
Amen.
Siku hii ya leo tunabarikiwa mingi.
We are very blessed today.
Mahali ulipo uone kama tunabarikiwa mingi,
So wherever you are, feel blessed.
na sura ya kwako ionekane ngare sababu unabarikiwa.
And let your face show that you are real blessed, because we are blessed today.
Sababu wakati haumrudishie Mungu utukufu ataona kama huyu hafurahii, maana hakufurahia na venye nilifanya.
Because when you don't show a happy face, sometimes it may mean you are not happy with what is happening.
Basi ndio muda huu sasa tunaenda kutoa shukurani zetu,
And now it is now time for us to give thanks to the Lord, testimonies,
sababu Mungu anatusaidia kwa mengi.
because God helps us for a lot of things.
Na wakati tunabaki bila kutoa shukurani,
And when we don't give thanks,
anafadhaika kwa moyo.
it may not feel good.
Mahali ulipo unaweza kusimama, unafika hapo na mshukuru Mungu.
So where you are, it is good you come and give testimony.
Karibu kwa yule aliye tayari kwa kumshukuru Mungu.
So you are most welcome to anybody who is ready to give a testimony.
Mimi ninakuwa wa kwanza wa kumshukuru Mungu.
I'll be the first one to give testimony.
Ninamshukuru Mungu kwa makuu amefanya kwetu.
I'm so thankful to God for great things He has done to us.
Kwa wiki hili ametulinda kwa familia yangu.
For this whole week, He has been keeping us with our family.
Nimeona hadi kwa siku hii ya leo wako salama.
Until today, they are all well.
Hata wale tuliowacha kwa Afrika nimesikia kwa siku hii wako salama.
Even those we have left in Africa, they are all good.
Na vile vile ninamshukuru Mungu
I'm also thankful to God
kwa kumuona mama mchungaji Philly anayefika kwa kanisa tunamuona.
for the presence of Phil's wife here in the church.
Kwa sababu muda mmoja nilimwambia unaweza kuambia mama anafika na sie kwa kanisa tunamuona, sababu kwa wenye hawamfahamu.
Because one day I asked Phil, say, would you mind to bring one day your wife in the church so people can see her?
Kwa siku hii tumemuona amefika, tunamshukuru Mungu sana.
So I'm thankful to God just to see her being with us for today.
Yule atakayemkuta kwa njia atasema iye mama yetu ninamkuta, jambo mama yetu,
I hope anybody who will meet her on the way will be able to say, here is our mother, and greet her,
sababu alimuona.
because we have seen her.
Basi ndio nashukuru Mungu kwa hiyo.
So I'm thankful for that.
Ikiwa na wewe unakuwa tayari kwa kumshukuru Mungu, basi sogeza.
If you have a testimony too, it is time for you to come and testify.
Yale umenitendea Bwana siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda. Yale umenitendea Bwana siwezi Najua kila mmoja anakuwa na shukurani zake binafsi.
I know everybody has got a testimony.
Tunyoshe mkono kuonyesha Mungu mahitaji ya kwetu,
Let us raise up hands to show God our needs,
sababu zile shukurani ambazo tunazinyoosha
because the thanks that the hands that we raise
mbinguni alishaona namna gani unamshukuru,
in heaven, the Lord has already known and seen how you have thanked Him.
na una mengi ambayo nataka Mungu akutendee.
And you have a lot of things that you want Him to do up in your life.
Tunyoshe mkono tumuonyeshe Mungu mahitaji ya kwetu.
So let us for raise up our hands for the needs.
Tunaalika Mama Odette kusimama kuomba Mungu ajili ya mikono Nyota.
And let us ask Nyota Odette's mama to come and pray to the Lord.
Tufunge macho tuombe. Bwana, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya neema zako na baraka zako za maisha yetu. Mungu, tunasema asante Bwana, asante kwa kila mmoja aliye hapa. Tunakuwa na shukurani za kila mmoja Bwana kwa kila mmoja. Na tunaleta mahitaji yetu ndani ya mikono yako Bwana. Onekana kutenda kadri ya mahitaji ya kila mmoja wetu Bwana. Onekana kugusa Bwana popote pale ambapo kila mtu anahitaji lake Baba, uonekane Bwana na kutenda juu ya maisha yake Bwana. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio, kwa muda huo sasa tunaenda kwa kuwasikiliza sasa waimbaji.
It is now time for us to welcome our choir.
Watasimama na kutuimbia nyimbo mbili.
I will give our choir two songs.
Kisha kumaliza zile nyimbo mbili,
Then once they are done, once they finish,
kanisa lote tunasimama,
the whole church, we are going to stand up
tunaingia kwa sifa na maabudu.
so we can praise and worship the Lord.
Na kwa hii maabudu yetu ambayo tutakayoyafanya,
For our today's praise and worship,
Mungu anaomba kumshangilia
God asks us to praise Him
na kumchezea.
as well as to dance for Him.
Kinywa chako kionekane kama kinafurahia Mungu,
Open your mouth and make sure you are singing for His glory,
mikono na miguu nayo vile vile mchezee Mungu,
as well as your hands and your legs to play, to dance for the Lord.
na mwili wako ufurahie Mungu kwa wakati wa maabudu.
And your body as well, use it to glorify the Lord.
Basi tunawakaribisha waimbaji, karibu.
We welcome our choir. You are most welcome.
Nami nitawakaribisha, nitakuwa baba kwenu. Tusimame kwa ajili ya kumsifu Mungu. Tusimame, tusimame. Huko nyuma bado hamjasimama huko nyuma huko. Mwamba, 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 eh. Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba, haleluya.
Na kuenenda na maisha yetu kimbilio. Sina kingine cha kukupatia kimbilio tofauti ya kukuabudu na kukusifu kimbilio, maana unatosha na kuenea, sababu Bwana ni kwako ndiko Bwana ninapata furaha, ni kwako ndiko tena Bwana unanifanya kuwa wa mpya kila leo. Haleluya, unatosha na kuenea ndani ya maisha yetu. Uko Mungu mwema, unastahili, unatosha na kuenea ndani ya maisha yetu. Uko Mungu muujiza, uko Mungu wa matendo makubwa, hakuna aliye kama na wewe. Mungu wa milele, Mungu wa Israeli, unatosha na kuenea ndani ya maisha yetu. Acha tuimbe tena sote mpendwa. You are Yahweh, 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 Alpha and Utukufu na yeye. Amen. Kwa milele Mungu wa Israeli, Mungu wa kuitwa na kuitika, unatosha na kuenea ndani ya maisha yetu. Uko Mungu mwema, hakuna jina lingine tofauti na jina lako tunaloliabudu. Jina nzuri, jina lenye ufungulivu, jina nzuri, jina linalotufanyizia miujiza kila leo ndani ya maisha yetu. Haleluya, unatosha na kuenea ndani ya maisha yetu. Uko Mungu mwema, uko Mungu wa matendo makubwa, uko Mungu wa zile kazi zenye zinashindikanaka, uko Mungu ambaye Bwana, pale ambapo Bwana sisi mawazo yetu inaishia, ndio kwenye yako pia inaanziaka. Unatosha na kuenea ndani ya maisha yetu. Mungu uko muweza yote. Ndio maana Bwana tuliungana kwa siku ya leo, msaada wa karibu, tuliinue na kulisifu jina lako, maana unatosha na kuenea ndani ya maisha yetu. Wewe ni tosha, wewe ni tosha, wewe ni tosha. Unastahili, unastahili, unastahili Mfalme, hakuna aliye kama na wewe Bwana. Ndio maana acha kwa pamoja tukushangilie, maana unatosha na kuenea ndani ya maisha yetu. Jina lako liinuliwe na libarikiwe milele na milele. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndiyo, tunaenda kushukuru sana.
We are thankful.
Tunashukuru kwa kanisa lote
We thank all the church members
kwa sauti nzuri za maabudu ambazo mmezileta,
for your good sounds, for how we have praised the Lord today.
na Mungu mwenyewe ndiye atakayetulipa.
And may God bless you all.
Na mbinguni tutaimba zaidi kwa haya ambayo tumefanya kwa siku hii ya leo.
And in heaven we will sing more than the way we have done today.
Tumpepee Bwana.
Let us praise the Lord.
Ndiyo, tunataka sasa kuenda kwa kuleta ukaribisho.
Now we want to welcome.
Kuna mama ambaye tulikuwa hatujamkaribisha, ni muda mwingi tulikuwa hatuko pamoja naye, Mama Dusabe.
There is a lady which we haven't been with her for so long.
Mama, tunakukaribisha tena.
Dusabe's mother, we welcome you.
Tupepee mama yetu, tupepee. Amen, amen.
Amen.
Basi ndio tunaenda sasa kumkaribisha mhubiri wetu wa siku hii ya leo.
I want to welcome our preacher of today.
Ni mchungaji wetu Fili, ndiye atakayetulisha neno la Mungu.
Pastor Philly is the one who is going to preach, to give us the word of God.
Tunamkaribisha katika jina la Bwana wetu wa Yesu.
So welcome him in the name of Jesus.
Karibu na tumpige makofi.
Amen.
Yeah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
If you were reading a story,
Ikiwa unasoma hadithi,
you would usually start at the beginning.
mara kwa mara utajikuta unakwenda kuanzia kwenye mwanzo wa hadithi ili uelewe, sivyo?
Jesus is the Alpha, we were singing.
Yesu alisema kwamba yeye ni Alfa, na ndio wimbo tuliokuwa tunaimba.
But sometimes someone reads from the end.
Lakini wakati wengine, watu wengine huwa wanajikuta wanasoma kutoka kuanzia mwisho.
Jesus is also the Omega. He is the end.
Na unaposoma hadithi kwa kuanzia mwisho wake, ndivyo gisi hata Yesu mwenyewe alivyosema kwamba yeye ni Omega ambao ni mwisho.
So we're going to start by looking at something about the end.
Kwa hiyo leo tutakwenda kulitazama jambo ambalo linalozungumza kuhusu mwisho.
Because we're looking at what makes a church a good church.
Kwa sababu tunatazama ujumbe unaotupeleka wakati huu wa kusema ni kitu gani kinachofanya kanisa kuonekana kuwa kanisa zuri au kanisa ni nini?
We're not trying to be an African church.
Hivyo hatujaribu kuiunda kanisa ya watu weusi, hapana.
We're not trying to be a Swedish church.
Wala kuitengeneza kanisa hii iwe kanisa ya Kiswidi, hapana.
We're trying to be God's church.
Bali tunajaribu kuifanya iwe kanisa ya Mungu.
And God's church has people from all the different tribes.
Na Mungu na kanisa ya Mungu ni kanisa ambayo inao watu kutoka kwenye mataifa yote.
It has God's church has from all different languages.
Kanisa ya Mungu inakuwa kanisa yenye watu kutoka kwenye lugha zote.
It has the black and the white,
Inakuwa na watu wa kila rangi, weusi kwa wazungu,
and every shade in between.
na kila rangi inakuwa katikati.
So when we think about what the church is,
Kwa hiyo tunapofikiria kuhusu kanisa ni nini,
we can get some clues
tunaweza tukapata ufunguo zaidi zaidi
from what God says the church will be.
kwa lile ambalo Mungu alilosema kanisa itakuwa.
So at the very last book of the Bible,
Kwa hiyo tukisoma kitabu cha mwisho cha Biblia
in the book of Revelation,
kutoka kwenye kitabu cha Ufunuo
and almost near the very end of this book,
na tukienda katika kitabu hiki kwa mwisho mwisho wake kule,
we see something about the new heavens and the new earth.
pale tunakwenda kuona jambo fulani kuhusu mbingu mpya na dunia mpya,
In fact, God has been talking about creating a new heavens and a new earth all through the Bible.
ambapo Mungu amekuwa akizungumza kwa ajili ya kuiumba mbingu mpya na dunia mpya katika Biblia yote mzima.
He mentions it in Isaiah.
Mungu aliyazungumza katika kitabu cha Isaya
Mentions it in other prophetic books.
na akayazungumza katika vitabu mbalimbali vya manabii.
And in chapter 21,
Katika mstari wake wa 21 ya Ufunuo,
you can read the first 4, 5 verses.
tunaposoma mstari kuanzia wa kwanza, mstari wa kwanza hadi wa tano, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Inasema
Make it the first 7 verses.
kuanzia mstari wa kwanza hadi 7, inasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi arusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Amina.
God has this glorious future
Mungu ameandaa maisha yajao ya utukufu
where God himself will dwell with us,
ambaye Mungu pekee ataketi pamoja nasi,
just like he walked in the garden with Adam and Eve.
kama jinsi alivyotembea katika shamba la Edeni akitembea na Adamu, pamoja na Adamu na Hawa.
And there'll be no more death,
Na hakutakuwa kamwe tena magonjwa,
no more pain, no more suffering.
hakutakuwa tena maumivu.
And all those awful things have gone.
Haya yote yatakuwa yameondoka.
That's what the future is.
Na hiyo ndiyo maisha ya baadaye yajayo.
God says this is what it will be like.
Mungu amesema ya kwamba itakuwa hivi.
But in the meantime,
Lakini kwa hapa sasa
God has put on the earth
Mungu ameweka dunia
a place
nafasi
where people can come
ambao watu wanaweza wakaja
and And find forgiveness of sins,
ili wapate kwenda kupokea masamaha ya dhambi,
find their sins washed away,
wapate nafasi ya ambapo dhambi zao zitachukuliwa,
where streams of living water can flow through them,
ambao chemchemi ya maji yatakwenda kumiminika ndani yao,
where they can be and know the fatherhood of God
mahali pale ambapo wanaweza wakaketi na kujua ya kwamba Baba wa mbinguni,
and know his love and know that God is with them.
na kujua upendo wa Baba wa mbinguni na kutambua kwamba Mungu yu pamoja nao.
Where is that place?
Ni nafasi gani hiyo?
Where is that place?
Ni nafasi gani hiyo?
Does anyone know?
Je, kuna mtu yeyote anayejua nafasi hiyo ambayo Mungu ameandaa kwa ajili ya watu kupokea msamaha na kuona upendo wake?
Where is the place on earth where we can know the fatherhood of God?
Ni nafasi gani hapa duniani ambapo tunaweza kumjua Baba Mungu kuwa Baba yetu, ambao tunaweza tukajua masamaha ya dhambi zetu,
We can know the forgiveness of sins. Streams of living water can flow through them.
na chemchemi za maji ya uzima zinaweza zikatembea ndani yetu?
Where's that place?
Ni nafasi gani hiyo? Hakuna anayepajua? Nasubiria majibu.
Can you put it into Google Maps?
Unaweza ukaiweka kwenye Google, ukauliza Google ni nafasi gani ambao watu wanapokea msamaha wa dhambi na kuona upendo wa Mungu na menginevyo. Unaweza ukatia kwenye Google ukamuuliza Google ya kwamba ni nafasi gani hiyo?
It's the church.
Ni kanisa.
It's the church.
Ni kanisa.
The church is the place on the earth
Kanisa ndio nafasi pekee hapa duniani
where anyone should be able to come
ambao kila mmoja anakaribishwa, anapashwa kuja
and find forgiveness of sins,
na kupata masamaha ya dhambi,
their tears wiped away,
ambao machozi yanakwenda kupanguzwa
know that God is their Father,
na kutambua ya kwamba Mungu baba yao,
that God is present with them,
na kujua ya kwamba Mungu yu pamoja nao,
and it will be like streams of living water will flow through them.
na itakuwa kama vile chemchemi za maji ya uzima ambayo yanamiminika ndani yao.
Amen?
Haleluya!
Is that true of the church?
Je, hiyo ndio ukweli wa kuhusu kanisa?
Is it?
Ndio ukweli huo?
That's what the Bible says is true.
Hiyo ndio Biblia inasema kwamba ndio ukweli.
That's what the Bible says the church is.
Hiyo ndio Biblia inasema kwamba kanisa ndio ili inavyopaswa kuwa hivyo.
So we are supposed to be
Kwa hiyo sisi tunapaswa kuwa watu,
a picture
tunapaswa kuwa picha
of what heaven is like.
ya jinsi mbingu ilivyo.
We are an embassy.
Sisi tunapaswa kujua ya kwamba sisi ni wa embassy au wakurugenzi.
Who's ever been to an embassy?
Nani ambaye ameshawahi kuwa kwenye embassy ya nchi fulani?
Maybe you've been to an embassy to get papers or a passport.
Yawezekana unakuwa kwenye embassy wakati unapokuwa unatafuta makaratasi au pasipoti ya kwenda nafasi fulani.
Now, you know, there are lots of embassies here in Stockholm.
Unajua hapa Stockholm kuna embassy nyingi tu ziko hapa, eh?
Okay, and let's say, pick someone, choose me a country.
Acha mtu mmoja anichagulie nchi haraka, tuchukue embassy ya nchi gani?
Any country.
Nchi gani? Norway. Wa kwanza alitaja Norway.
Norway. Okay. You America. America. Okay.
Eti mwingine anataja Umarekani.
I'm walking down the street in Stockholm.
Ninatembea kwenye mji wa Stockholm, najikuta niko Sweden.
I'm in Sweden. I'm walking down the street. Here I am in Sweden.
Ninatembea hapa Sweden,
And I get to the American embassy.
kisha ninaingia katika embassy ya Umarekani.
The moment I step through the gate,
Ninapokanyaga tu kwenye mlango,
I'm not in Sweden anymore.
ninakuwa pale, siko tena kwenye Sweden.
I'm in America.
Ninakuwa niko Marekani kwa wakati ule.
American laws,
Ni sheria za Umarekani
this belong to them.
zinakuwa zinawafunga wao mwa ile nyumba, unakuwa unatembea sasa kwenye sheria za ile nchi.
Inside the gates of the embassy,
Ukiingia kwenye mlango wa embassy ya Umarekani,
the Swedish police can't come.
polisi wa Kiswidi awezi akaja,
The Swedish government are not supposed to come.
Au sheria au serikali ya hapa Sweden haina uwezo wa kukuja mule ndani, kwa sababu ile ofisi, ile geti yote inakuwa ambayo ni Umarekani uko ndani ya nchi ya watu.
This belongs to America. Here I am walking down the street.
Kwa hiyo natembea kwenye mji wangu,
I'm on earth.
ninakuwa niko hapa kwenye dunia, hapa niko duniani,
Here I am on earth. I step into a church.
ninaingia ndani ya kanisa.
Should be now I'm in the space where God's kingdom dwells.
Kwa hiyo hapa sasa ninakuwa sasa katika ya kanisa ambayo ni nafasi ambayo ufalme wa Mungu unadumu.
Now I've stepped into a different country.
Kwa hiyo ninakuwa ndani ya kanisa, ninakuwa nimeingia katika nchi ingine ambayo iko tofauti,
Here, God's rules apply.
ambapo hapa ninakuwa nimefungwa kwa sheria za Mungu.
Here is where we can meet and get our identity papers
Hapa ndipo mahali ambapo tunaweza tukakutanana na kupokea na kuvipata vikaratasi vyetu vya kuhusu utu wetu
from God.
kutoka kwa Mungu.
Someone could walk in here,
Mmoja anaweza akatembea hapa
say, I'm under Adam. I'm a sinner.
na kusema kwamba mimi ni mwenye dhambi.
They could come in here, what must I do to be saved?
Ataingia hapa na kusema nifanye nini ili nikombolewe?
We could tell them, believe in Jesus,
Tutamwambia amini katika Yesu,
and they can walk out with new papers.
na atatembea, atarudi, atatembea akirudi akiwa na utu mpya
Changed. They belong to Jesus now.
ambao mabadiliko yako kwa Yesu,
Forever belonging to him.
kwa kila mmoja ambaye anamwamini, na hakuna awezaye kuitoa kwetu.
No one can take it away. Thank you.
Asante sana.
That's the right answer.
Hiyo ndio jibu sahihi. Amen.
Because it's true of you.
Kwa sababu ndio ukweli wenu nyinyi nyote.
It doesn't matter if your parents were Christians,
Haijalishi ya kwamba wazazi wako ni Wakristo
or your grandparents were Christians,
au washukuru wako, watate wako walikuwa Wakristo au majirani zako ni Wakristo.
or your neighbors are Christians. What matters is, do you believe in Jesus?
Kile kinachohitajika zaidi ni kwamba wewe uamini katika Yesu.
Has he given you your identity card?
Je, amekupa wewe utu wa kuitwa kuwa Mkristo?
How many of you have got an identity card now?
Ni wangapi sasa ambao wamekwisha kuwa na hizi kadi za kuwa Waswidi hapa? Wenyewe waishazipata hapa.
Anyone have you got an identity card?
Yeyote mwenye aishapata kadi hizi kadi ambazo za kusema ya kwamba wewe umepokelewa, hamuna?
Or a passport?
Au wenyewe wako na pasiporo hapa?
Someone show me, someone's got an identity card.
Mmoja alionyesha identity yake hapo yenyewe yuko nayo.
Yeah.
Eti wengine wanaachaga nyumbani, na yabaki uliacha nyumbani.
Yeah. Thank you. It's a nice picture.
Eti kuna picha nzuri. Hii picha ilikuwa hayakula hata mayai.
We have his name.
Hapa tunakuta pana jina yake.
Now I know your first name.
Hapa sasa ninajua jina lako la pili.
I've only been calling you by your family name all this time.
Huu muda wote nilikuwa nikikuita kwa jina la familia lako, lakini leo sasa nimejua jina lako la kwanza kama wewe ni nani.
We know his date of birth.
Tunajua pia tunajua tarehe zako za kuzaliwa.
I now know he's younger than me.
Na hapa sasa ninajua ya kwamba yeye ni mdogo kwangu.
But it says, this says who he is.
Kwa hiyo hiki kitambulisho kinazungumza na kuonyesha kwamba yeye ni nani,
Authorized by the Swedish government.
ambacho hiki kitambulisho kinakuwa kimekubaliwa au kuruhusiwa na serikali ya Sweden. Sasa
When you trust in Jesus,
unapomwamini Yesu,
it's like he gives you a new card
anakupatia na wewe kadi mpya, ambayo ile kadi inakuwa ina jina lako, ambayo inakuwa imeruhusiwa na imepigiwa muhuri wa Yesu Kristo.
with your name. Authorized, signed, Jesus Christ. That's what the church is. A place, an embassy
Hiyo ndivyo jinsi kanisa ilivyo, ni embassy au nafasi
where anyone can come
ambao kila mmoja anaweza akaja
and find safety
na kuukuta usalama
and be Given a new identity.
na kupewa identity au utu upya.
This is what it says Paul writes
Paulo alisema haya
from 2 Corinthians chapter 5
kwa Wakorinto wa pili
and verse 17.
5:17.
Therefore, if anyone is in Christ,
Kwa hiyo ikiwa kila yeyote akiwa ambaye yuko ndani ya Kristo
he is a new creation.
amekuwa kiumbe kipya.
The old has passed away,
Ya kale yanakwenda,
the new has come.
ya kale yanapita, na tazama yanakuwa mapya.
Throw out those old papers.
Yale makaratasi yote ya kale yatupeni,
Here's your new identity card.
alafu uwe na utu upya.
So when we try and decide what's the church to be,
Kwa hiyo tunapojaribu kutafutisha kujua kanisa yetu au kanisa inapaswa kuwa kanisa ya aina gani,
we are to be that place
tunapaswa kuwa nafasi ile
that is like an outpost of heaven.
ambao ni nafasi inayofanana na mbingu.
What does that mean for you?
Hiyo inamaanisha nini kwako?
Will you welcome in
Je, mtakwenda kumkaribisha?
people who are, will you welcome in the sinners?
Je, mtawakaribisha wenye dhambi?
Will you welcome them in
Mtawakaribisha ndani
and lead them to Jesus
na kuwaongoza kwa Yesu
so that you tell them how they can become a new creation?
na kuwaambia jinsi wanavyoweza kuwa viumbe vipya?
Maybe you know here in Sweden, right? You've all had to do lots of forms and lots of paperwork.
Unajua hapa Sweden unahitaji kufanya makaratasi, kuandika andika, kila kitu kinatembea kwenye masimu na kwenye makaratasi tu.
So, sign this, sign this, sign this.
Usinye hiki, unasinye tu kwenye simu, vinakubalika, vinafanyika huko.
Sign this for the doctor. Sign this for the school.
Sinye hivi upeleke kwa masomo, sinye hivi upeleke kwa daktari, sinye hivi upeleke kwa Försäkringskassan, sinye tu.
Yeah. Sign this for work. Sign this for...
Sinye hivi kwa ajili ya kazi, sinye hivi we ni kusahihi tu.
You understand?
Mnaelewa eti?
Yeah?
Ndio.
So sometimes we can give people lots of rules to do, lots of rules to follow.
Wakati mwingine tunaweza kujikuta tunawapatia watu sheria nyingi za kusema wafuate, sheria nyingi za kufuata.
What did Jesus say though?
Lakini Yesu anasema nini kwa wao?
Anyone believes in me is a new creation.
Anasema kwa yeyote yule anayemwamini Yesu anakuwa kiumbe kipya.
If anyone is thirsty, come.
Na kila mmoja ambaye ana njaa anaweza anakaribishwa.
If anyone is hungry, come.
Kwa yeyote ambaye ana njaa anakaribishwa, na yote ambaye ana kiu anaambiliwa haje.
So the church is a place
Kwa hiyo kanisa ni nafasi
where people can meet with Jesus,
ambapo watu wanaweza wakakutanana na Yesu
hear about what Jesus has done for them,
na kusikia lile ambayo Yesu amewafanyizia ama amewatendea
receive their new identity.
na kupokea utu wao upya.
And remember in Revelation it said, and there'll be a river of life flowing through.
Kumbuka Ufunuo amesema ya kwamba baada ya hapo na ndipo patakuwa chemchemi za maji ya uzima.
Who gives us that river of life here and now?
Chemchemi hiyo ya maji ya uzima ni nani anayetupa sisi?
The Holy
Ni Roho
Spirit.
Mtakatifu.
Jesus gives us this Holy Spirit, doesn't he?
Yesu ametupa Roho wake, sivyo?
And it said it will be like streams of living water in them.
Na amesema itakuwa kama vile chemchemi ya maji.
It's the same language as the language of heaven.
Ni ile ile lugha ambayo ni lugha ya mbinguni.
Isn't this a good deal that we're offering you?
Je, hii siyo habari njema au kitu chema tunachokigawa na wengine au ambacho tumepewa?
Come to church and you can be saved.
Njoo kanisani ili upate kukombolewa, upate kuwa salama, upate kupata utu upya, upate kuipata familia mpya
You can be safe. You can get a new identity. You can get a new family. And you can receive the Spirit of God.
na upate kwenda kupokea Roho wa Mungu.
And it'll be like a river that never runs dry.
Na ambaye Roho wa Mungu atakuwa ambaye atakuwa kama mto, chemchemi ya maji isiyokauka kamwe.
Now, I've been in some places in Africa, maybe you know some too.
Najua nimewahi kuwa katika eneo tofauti katika nchi bara la Afrika ambao yawezekana na nyinyi mnajua hizo eneo.
And you'll see in the river,
Na mmekuwa mkiona mito kule kwetu Afrika,
But one with no water in it.
Ambayo mmeyaona mito ambayo imekauka yenyewe haina maji. Nadhani mshaiona kule kwetu nyumbani.
It's the dry season.
Zaidi sana wakati wa inapokuwa wakati wa kipwa
Or the very, very dry season.
au wakati wa kipwa kimepiga kabisa mito ile, mto yote akababu inakauka au mumai unakuwa mdogo na kunakuwa hakuna mai tena, ni mchanga tu pale.
And there's nothing there. And one day you see the clouds coming
Kisha siku moja unaona mawingu yanakuja
and it starts to rain.
na tena mvua inaanza kunyesha.
And not only not, and suddenly there's a river in a few hours.
Na hiyo mvua ikinyesha tu, baada ya dakika ngapi unaona ile mto inajaa mpaka inakokoa na manyumba.
Most of you have been in Sweden long enough now.
Na wamoja wenu mmekwisha wahi kuwa hapa Sweden kwa muda mrefu sana eti?
You know it doesn't rain here like it rains in Africa.
Na mnajua waziwazi ya kwamba hapa Sweden huwa hakunyeshi kama vile gisi kwetu nyumbani huwa kunanyesha, si ndio hivyo? Mnajua hivyo eh?
The rain here is cold, isn't it?
Na mvua hapa inakuwa yenye baridi sana.
And when it rains, it's like a little bit.
Na inaponyesha inakuwa inanyesha kidogo kidogo tu.
When it rains in Africa, it's like standing under a shower.
Lakini inaponyesha nyumbani kwetu Afrika inakuwa kama vile wamefungua robine juu yako hivi,
If you don't run inside, you're going to get really wet.
ambao kama wewe haukimbii kwa uharaka ndani ya nyumba utajikuta wewe umeroana kila sehemu.
Here in Sweden, it rains like a little, little bit.
Lakini hapa inanyesha na unatembea kwenye mvua unaenda kuchukua treni.
And then maybe rain a little bit more.
Inaweza ikaongezeka kidogo.
But in Africa, it's like, it's raining now!
Lakini nyumba inakuwaga tu vuu, unasikia tu kisiko na kuya wa.
Am I right?
Si niko sahihi eti?
Yeah.
Ukichelewa ukimbia hivi na kuanua manguo kila kitu kinaroana.
So sometimes there's a river,
Kwa hiyo wakati mwingine kunakuwa kuna maji chemchemi,
and sometimes there isn't.
na wakati mwingine kunakuwa hakuna.
Sometimes it's dry,
Wakati mwingine unakuwa kumekauka, na wakati mwingine mvua inanyesha.
and then the rains come. Is the Spirit of God like that?
Je, Roho wa Mungu yuko hivyo?
Spirit of God never runs dry.
Roho wa Mungu hajawahi kukauka kamwe.
It's a river that's always flowing.
Inakuwa ni mto ambao mara kwa mara unakuwa unashuka.
So if you have the Spirit of God,
Kwa hiyo kama una Roho wa Mungu,
his life is always flowing.
maisha yake au Roho wa Mungu anakuwa mara kwa mara akimiminika, akibubujika kila siku.
And the church is a place where the river is always flowing.
Kanisa ni nafasi ambapo chemchemi ya maji inakuwa ikibubujika kila wakati, ikimiminika.
Amen?
Amen.
I think you're all quite sleepy today.
Naona mmechoka sana leo, mnaanza kulala eh?
You're
Jana mlifanya kazi mingi eh?
I think today some of you have.
Wao leo wamoja wenu kabisa.
It's because we're later, isn't it? It's because it's later in the day.
Ni kwa sababu leo tumeingia nyuma ndio maana kamsingizi, ninaelewa.
I understand. I would be the same.
Na hata na mimi ningelikuwa hivyo hivyo, niko na chora chora mwikichwa kinakuwa kama vile kioo kinatingizika hivi.
But brothers and sisters, I just want to leave you one last thing.
Lakini wapendwa, ninapenda kwenda kumalizia na hili
Just to encourage you
kwa kuwahimizeni
that when you are a part of, when you belong to Jesus,
ya kwamba wakati mnapokuwa Wakristo
you become a part of his church.
na mnakuwa watu wa kanisa lake,
You become part of something
unakuwa miongoni mwa jambo fulani
that can't be found anywhere else.
ambalo haliwezi likakutaniwa mahali pengine pote pale.
A little bit of heaven
Mahali hivi kitu ambacho kinakuwa kama vile cha mbinguni ambacho kimewekwa ndani yako,
gets put into you. It's a deposit, like in a bank account.
ambacho kinakuwa kimewekwa, kimekabidhiwa ndani yako.
God puts into you, into his bank account. He puts something in there.
Mungu ameweka ndani yako kama vile jinsi mtu anavyoweka akiba yake ndani ya banki,
He says, this will last you.
na kukwambia na kusema kwamba hichi cha kutembezesha kitakae keti nayo kwa muda mrefu,
And it's proof that it belongs to me.
na kinaonyeshwa ya kwamba kinatoka kwake,
But one day you're going to inherit fully.
ambapo siku moja utakwenda kurithi milele na milele.
What we have now is just a taste.
Kile ambacho tunacho kwa leo ni onjo ya mbinguni,
One day we're going to receive in full.
na siku moja tutavipokea kwa wingi.
But I want to encourage, I want to challenge you.
Kwa hiyo ninapenda kwenda kuwahimizeni,
Let's be the kind of church
acha tuwe aina ya kanisa
that reflects who God says we are.
ambayo inakwenda kuonyesha Mungu jinsi Mungu anavyosema sisi ni wanani,
So that when people come to us as a church,
ili watu wanapokuja kwetu kama vile kanisa wapate uzima, wampate Yesu, wapate Roho, wapate tumaini, wapate onjo ya mbinguni.
they find life. They find Jesus. They find the Spirit. They find hope. They find a touch of heaven. Now, does that only happen? Is the bank of heaven only open on a Sunday?
Je, banki ya mbinguni huwa inafunguliwa tu Jumapili
Is it only open between 2 o'clock and 4 o'clock?
au inakuwa imefunguliwa tu kuanzia 14 mpaka 16 ndio banki ya mbinguni inafunguliwa? Hapana.
It's always open.
Huwa kila wakati iko wazi.
So that means
Hiyo inamaanisha
that we carry something with us
ya kwamba sisi tunabeba kitu fulani ndani yetu
all through the week.
ambazo kinapaswa kionekane wiki zote, wiki yote mzima,
That on your street,
ambao utembeapo
you are an ambassador.
wewe ujitambue na kujijua kwamba wewe ni ambassador wa Mungu.
In your school,
Masomoni kwenu, kwenye SFI,
in your SFE, in your pratique,
katika kazi zako, praktiki zako za kikazi,
wherever you go, you are an ambassador.
mahali popote uendapo, ujitambue na kujua kwamba wewe ni ambassador.
You're home in the embassy, but you're an ambassador.
Ni kazi yako ndani ya nyumba ni kuhakikisha uwe ambassador.
That means we have the authority,
Ndio kusema kwamba sisi tunao mamlaka, tunacho kibali, tunao umiliki
the privilege, the honor of representing our King.
wa kumupresente mfalme wetu, wa kumwakilisha mfalme wetu.
And so God has decided
Kwa hiyo Mungu ameamua
to put ambassadors all throughout Stockholm.
awaweke wamiliki wa kumkamilisha, wa kumwakilisha mahali popote.
There weren't enough ambassadors in Sweden,
Neno nzuri la uambasada hapa Sweden
so God decided he needed a few hundred more from Africa.
ni kwamba ndio maana Mungu alisema kwamba akiamua kuhitaji watu wengine 100 kutoka Afrika,
He needed some more ambassadors here.
alihitaji waambasada wengi kwa sababu walihitajika hapa Sweden, akawaleta nyinyi
That's you, brothers and sisters.
ambao ndio nyinyi wapendwa,
Ambassadors representing heaven.
ambao ni wawakilishi wanaowakilisha mbingu.
And that's our joy,
Na hiyo ndio furaha yetu,
to represent Jesus.
kuwakilisha Yesu.
And he helps us, doesn't he?
Na yeye anatusaidia, sivyo?
He knows we're not perfect.
Anajua ya kwamba sisi hatuko sahihi na hatutarajii sisi kuwa sahihi sana sana,
And he's not expecting us to be perfect. But he is asking us to let the Spirit help us
lakini anakwenda kutuomba kuacha Roho wa Mungu atusaidie
as we build together the kingdom.
kwa jinsi tunavyojenga kwa pamoja ufalme pamoja.
Together. Amen?
Amen.
Let's pray. Would you stand?
Acha tuombe, acha na wasimu simame tuombe.
If anyone is in Christ,
Ikiwa yeyote yuko ndani ya Kristo,
he is a new creation.
anakuwa kiumbe kipya.
God has done a new work in you.
Mungu amefanya kazi mpya ndani yako.
He's taken out the old.
Ameyachukua yote ya kale na amekupa mapya.
He's brought in the new. And he's given you a mission.
Na amekupa misheni.
He's given you a purpose,
Amekupa lengo au kazi.
a calling
Amekupa wito
to, with his Spirit, bring that blessing
ili pamoja na Roho wake upate kwenda kuleta baraka hizo kwa watu wengine,
to others, to share that new life,
kwa kugawa maisha mapya hayo,
to share that hope of heaven
kwa kugawa tumaini hilo la mbinguni
with a world that has lost its hope.
pamoja na dunia ambayo imepoteza tumaini lao.
So Lord Jesus, we pray, would you rain on us?
Kwa hiyo Bwana Yesu Kristo, tunaomba upate kwenda kututawala,
Would you flood us with your spirit?
upate kwenda kutujaza kwa Roho wako,
Would the river of life flow through us?
ili chemchemi ya maji ya uzima ipate kwenda kumiminika ndani yetu, ipate kwenda kumiminika kwenye kanisa hili.
Would it flow through this church? We thank you for all that you've done for us.
Tunakushukuru kwa yote ambayo umetufanyizia sisi.
We're so grateful for the new identity.
Tuna furaha kwa ajili ya utu upya.
We're so thankful for the new life.
Tuna furaha kwa ajili ya maisha mapya.
We're so thankful that we belong to Jesus.
Tunashukuru kwa sababu sisi ni wako Bwana, ni wa Yesu.
And until the day we get to heaven,
Mpaka pale tutakapofika mbinguni,
we want to let people know they can find some
tutaendelea kuwaonyesha watu ya kwamba wanaweza wakakupata wewe,
of heaven here in the church.
wanaweza wakapata mambo ya mbinguni hapa katika kanisa.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu Kristo naomba.
Amen.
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 Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mnaweza mkaketi kwanza. Kuna jambo ambalo napenda niongezee kwa neno la siku ya leo. Haleluya. Unajua, ikiwa tumesikia ipasavyo, nina imani ya kwamba tumeelewa kanisa inapashwa kuwa ya aina gani na Wakristo wanapashwa kuwa wa aina gani. Inakuwa jambo la ole, jambo la ole sana wakati unapokuta ya kwamba fulani anavyomsemea fulani mpaka machozi, ukisema unasikia, unajiuliza haya maneno kweli yanatoka kwa Mkristo? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa hapa tu unakuta kuna wengine hapa na kuongeleshana hapa, tuko hapa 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 kuongeleshana, watu hawaongeleshana. Haleluya. Kila siku tunakuja kanisani, lakini tuko hapa kusema ya kwamba sisi ni Wakristo, tuna utu wa Kristo, tutengeneze mara kwa mara. Kutengeneza, kumwomba mtu msamaha na mtu kusamehe au nyinyi kusameana haijamaanisha kwamba ndio muwe marafiki tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Yesu alisema ya kwamba tupende majirani zetu. Kupenda majirani, hiyo ni haki ya kila mtu kupenda majirani. Na ndio maana lakini Yesu hakutuambia kwamba tupende marafiki zetu, kwa sababu marafiki tunachagua wenyewe, lakini majirani wafanye nini? Hauchagui. Haleluya. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba kila mtoto wa kanisa unampenda kwanza. Kumupenda haijawa sababu ya kusema umfanye kuwa nani? Rafiki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tupendane, kwa sababu tukipendana tutashirikiana, tukipendana tutashirikiana, tutafanya vitu kwa pamoja. Na ikiwa sasa mtakuja kuwa marafiki, kwa sababu marafiki ndo anajua kila siri ya kila mtu. Ikiwa sasa urafiki utakuja, lakini itakuwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Wale ambao wanajua ya kwamba amusemeshanaki, wale wanaojua ya kwamba weye mbinguni benye umemfanyia John, wale wanaojua ya kwamba weye kwa fulani ukifika hata bakupatie gazeti za fata 50 hautazibeba. Ikiwa uko hapa, ni vizuri usitoke kwa mlango haujatengeneza, haujui kesho yako itakuwa haye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haujui kesho yako itakuwa aje. Na ndio maana tumtangaze Kristo mahali popote tulipo. Kuna watu hapa hawakulagi kwa fulani, kwa fulani hawezi fika kwa fulani, fulani na fulani aongeleshanaki. Ninawajua hapa, sitasubiria kusema ni wataji, lakini ninachohitaji ni kwamba nisikie ya kwamba fulani na fulani wanaanzaga kusemeshana.
Amen.
Fulani alizulumu fulani, alishalipa ile deni. Ndio hata vitu vingine vinakuwa kwa ajili ya kutokuonyesha hata tabia ya Kikristo ndani yetu. Inakuwa itupendeze. Na Mungu atubariki. Nina imani ya kwamba leo baada ya ibada hii tutaona watu wawili wawili wakitengeneza, watatu watatu wakitengeneza. Na tabia ya Kristo iangaze kila nafasi. Tuache unafiki, maana unafiki hautasaidia kamwe.
Amen.
Mungu awabariki. Amen.
Amen. Ubarikiwe sana. Tunakuwa pamoja.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Vijana, haleluya.
Amen.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Ndiyo, ikiwa ulikuwa unasikia neno la Mungu,
If you have been hearing the word of God,
kitabu hiki cha Wakorinto wa pili,
the book of 2 Corinthians,
neno lilisema kuwa ndani ya Yesu.
the word says to be in Christ.
Ukiwa ndani ya Yesu utakuwa na ni kiumbe kipya.
If you are in Christ, you become a new creation.
Wakati unakuwa kiumbe kipya, ni kusema hii ya kale ya zamani
When you become a new creation, it means all the old is gone.
imekwisha, imekuwa mapya mambo yote.
It is now new.
Sasa neno sasa lilisema hivi,
And the word says,
uje kwa Yesu akupananishe kwa Mungu.
come to Jesus so he can make you the same as you want.
Uje kwa Yesu akupatanishe kwa Mungu.
Come to Jesus so Jesus can connect you with God.
Kama neno linahubiriwa,
When the word is being preached,
inataka wewe Mkristo wa kanisa la Neema
it wants you, a church, a believer or a church member of Neema, to change.
kubadilika. Kubadilika.
To change.
Ubadilishwe na neno la Mungu.
To be changed by the word of God.
Je, tunahubiri watu?
Are we preaching to people?
Kama tunahubiri ni watu, tuone watu wanaungama makosa,
If we are preaching to people, so let's see people repenting and become new creation.
wanakuwa viumbe vipya. Kuwa kiumbe kipya hakisemi ni fulani tu ndio wakuwa mpya.
To become a new creation, it doesn't mean that only some people should be new creations,
Hawa wenye viko ndani ya Yesu ndio wanaombwa kuwa wapya.
but those people who are in Christ are the ones who need to be new creation.
Kama hautakuwa mpya, kwa heri.
So if you want to be a new creation, goodbye.
Kwa heri.
Goodbye.
Lakini tufuate maneno ya Mungu,
So let us follow the word of God.
na wakati tutafuata maneno ya Mungu yatatuingiza mbinguni.
If we follow it, it will lead us to heaven.
Tunakutanana shie wote tunakuwa mbinguni.
And when we meet all of us in heaven,
Ile maabudu mazuri tunayaleta mbinguni.
we are going to have to sing good praise in heaven.
Bwana sasa ndio atatupanguza sasa machozi, sababu itakuwa
And the Lord is going to shed up our tears because of His grace upon our life.
sababu aliona kwenye tulipita ilikuwa ni hatari sana. Basi tunaenda kushukuru mchungaji wetu kwa neno lizuri ambalo ametuletea kwa siku ya leo.
We are so thankful for Pastor Philip for a good word which he has taught us today.
Mungu amuongezee muda wa kututafutia tena neno lingine kwa muda mwingine.
May God increase more knowledge and time to look and bring other words to us.
Na nyinyi ambao mmefika kwa siku hii ya leo,
And for everybody who has been present today,
Mungu awabariki.
may God bless you.
Amri ya kwanza sema usiwe na miungu mingine ila mimi.
The first commandment says you shouldn't have other gods but me. That is what God said.
Na ndio sababu wewe hauna miungu mingine, umefika kusikia neno la Mungu.
And it is because you don't have other gods, that's why you came to hear the word of God.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Basi ndiyo tunaenda sasa kukaribisha mtangazaji. Kama kuna matangazo ambayo yametayarishiwa kwa ajili ya kanisa, tunaenda kuacha muda huu kusudi tusikie yale matangazo. Karibu.
Announcement time. Walk up for announcement.
Tangazo la kwanza, siku ya Jumapili tutaingia na saa 6:30,
And next week, our service will start at 12:30.
na pia tutakuwa na matoleo yetu ya mwisho wa mwezi.
And we will also have our offering, our contribution.
Samahani sana kwa kusema hilo, sababu tunakuwa muda mwingine tunakuwa na vitu vingi kichwani tunasahau labda,
Sorry for me to say that because we do have a lot of things in our head and sometimes we forget.
lakini kwa muda mwingine tutakuwa tunatangaza sadaka.
But in the future, we won't be reminding people.
Tuwe tunajua kwamba ikifika tu mwisho wa mwezi ni lazima tufanye hiyo matumizi yetu.
Let us be knowing that at the end of the month, it is better you just keep something you contribute for the Lord.
Na lingine tangazo ni kwa wale ambao watakaokwenda kubatizwa,
And for those who are going to be baptized,
watabaki ili kwamba tujue namna gani tutakamata mpango wa kufanya mafundisho.
or we ask you to remain so we can agree on which day and what time to start the baptism lessons.
Mtabaki ili kwamba tuzungumze.
So make sure if you are on the list of being baptized, you remain.
Asante.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tusimame kwa heshima,
Let us all stand up.
na kwa kusimama inakuwa ni kuomba kwa ajili ya kufunga kipindi chetu.
We want to pray to close our program.
Kwa heshima kubwa
For respect,
tunamwalika mama mchungaji Fili kufika na kuomba Mungu kwa ajili ya kufunga kipindi.
we welcome Emma to come and pray the last prayer, close the service with a prayer.
Karibia mama yetu.
You are most welcome.
Thank you, Father God,
Asante Baba Yesu
that you've been with us today.
kwa kuwa umekuwa nasi siku ya leo.
Thank you for your word.
Asante kwa neno lako.
Thank you for your people.
Asante kwa watu wako.
And I pray that you would bless us
Na ninaomba kwamba utakwenda kutubariki na kwenda nasi katika wiki hii tukiwa tumejaa neno lako, tukiwa tumejaa nguvu zako.
and send us out this week full of your word and full of your power. Thank you that you are the only God.
Asante kwa sababu ni wewe Mungu pekee.
Amen.
Amen.